Kwenye Cheche we got Gigy Money. Gigy Money aliwataka mashabiki zake wamuige kuvaa, umeona yeah, wamuige pia nidhamu ambayo amekuwa nayo. Alionyesha akienda kanisani na nini, akaposti pale akasema kwamba hashtag anahitaji rafiki. Umeona sasa hashtag kuhitaji rafiki ni kwa ajili ya matendo mema, sio yale mabaya ambayo anafanya kipindi cha nyuma. Sasa watu wanajiuliza, hii inamuongezea heshima au ni mfumo mwingine wa kutafuta kiki? Watu wamezungumza mtaani kupitia eNewz Cheche.
Issue ya Gigy mimi naiongelea kwa upande wangu, mimi naamini kwamba ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia Gigy kuna kipindi alikuwa kama ni msanii ambaye alikuwa anapotea kwa sababu alikuwa anafanya vitu ambavyo sio sahihi, kwa sababu ukiangalia kulingana na utamaduni wetu wa sisi wa Tanzania alikuwa anavaa vinguo vifupi, vitu kama hivyo ambavyo inakuwa katika jamii yetu ni kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo ni furaha yetu tunaposikia kwamba amebadilika. Kuna jambo mimi naona la kulifanya sasa hivi ni kumwombea.
Okay, unazungumzaje issue ya Gigy?
Issue ya Gigy mimi nafikiri anatafuta kiki.
Okay.
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa jinsi ninavyomfahamu mimi Gigy Money, sidhani kama anaweza akapata show au tamasha lolote ile akaenda kuperform na dera ama gauni lolote la kitenge ambalo ni refu.
Maana huwezi kuniambia eti jasiri aache asili, hapana. Hiyo haiwezekani. Yaani hapo hiyo ni kiki, mambo ya trendi mtandaoni basi.
Kwa ushauri wako Esther, kama mwanamke unamwambiaje Gigy?
Namshauri yani kama vitu anafanya afanye, lakini so kwa anasema eti labda anasababisha watu wamuige, hapana. Hiyo ni kiki.
Kama ni kweli amebadilika, mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu Gigy tayari ni mama.